Wa njozi hii kaota aya za Qur'ani zinazoelezea rehema yake Allah tabaraka wa taala, na ikiwa msomaji huyo wa aya hizi wakati huo ni maiti ndiye anayezisoma, yani wewe umelala ukawa unasikia kisomo cha Qur'ani na aya zinazosomwa zinaelezea rehema yake Mwenyezi Mungu, lakini muotaji mwenyewe, msomaji mwenyewe ni maiti ndiye anayesoma, wewe muotaji ndio unasikia. Subhanallah. Basi njozi hiyo inakujulisha kuwa maiti huyo yupo kwenye rehema ya la ilaha illallah. Ukamwona maiti ndio anasoma Qur'ani, na Qur'ani yenyewe inayosomwa ni aya zinazoelezea rehema yake, huruma yake Mwenyezi Mungu. Basi njozi inakufahamisha kwamba huyo maiti ambaye ulimsikia akisoma hiyo Qur'ani yupo katika rehema yake la ilaha illa.